Lakini pia jinsia, wanawake wana hatari kubwa zaidi ya kuambukizwa UTI kuliko wanaume kwa sababu urethra yao ni fupi na ipo karibu na eneo la haja kubwa ambapo bakteria hawa wanaweza kuingia kwa urahisi. Bila kupoteza muda, ningependa kuelezea madhara ya UTI. UTI inaweza kuwa na madhara kadhaa kwa afya ya mtu. Baadhi ya madhara yanayoweza kujitokeza ni pamoja na maumivu na shida wakati wa kukojoa. Maambukizi ya UTI yanaweza kusababisha maumivu, kuwasha katika eneo la urethra wakati wa kukojoa. Maambukizi ya figo. UTI inayosambaa hadi kwenye figo inaweza kusababisha maambukizi makali ya figo ambayo yanaweza kusababisha dalili kama vile homa, maumivu, maumivu ya mgongo na hali mbaya ya kiafya. Ni muhimu kutibu UTI mapema ili kuzuia madhara zaidi na kuweka afya yako salama. Daktari anaweza kutoa dawa za antibiotics kwa ajili ya matibabu ya UTI. Pia kuna hatua za kuzuia UTI kama vile kunywa maji mengi, kunywa maji ya kutosha, kukojoa mara kwa mara na kudumisha usafi binafsi. Ikiwa una dalili za UTI au wasiwasi wowote, ni vyema kushauriana na daktari wako. Naomba nikuage mpaka wiki ijayo, Jumatano ijayo. Nikutakie utendaji kazi bora ndani ya Wonderful Ventures.